Nashukuru Mungu kwa uaminifu wake. Nashukuru Mungu kwa uaminifu wake. Hata ametupa neema ya kuwepo tena nyumbani mwake. Leo nataka tuweze kuangalia neno la Mungu katika kile kitabu cha Warumi. Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8. Hatutasoma vitabu vingi, nataka tusome huo mlango wa 8 ya ule mstari wa kwanza, alafu nistiki hapo niweze kuelezea hapo. Haleluya. Wote tumefika, sio? Okay. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili uliokuwa wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili ulio wa dhambi. Sorry, narudia mstari wa 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliuhukumu dhambi katika mwili, aliihukumu dhambi katika mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi no. Sorry. Mstari wa 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu, sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya. Nimesoma mistari mingi kidogo hapa, lakini nitaenda kupointi mistari kiasi hapa ili tuweze kupata maana nzuri.
Somo letu linasema ukiwa ndani ya Kristo hauhukumiwi. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu hauhukumiwi. Haleluya. Miongoni mwa maandiko tata katika Biblia, hili ni andiko tata kwa sababu ya mfumo wa madhehebu yetu. Nilikwambia kipindi cha nyuma, nikakwambia kwamba kuna injili fulani ambayo ipo katikati hapo inaitwa Injili Chotara, ambayo mimi naita Injili Chotara. Ni ile injili inayochota kidogo Agano la Kale, inachota kidogo Agano Jipya, ikachanganywa afu inapelekwa. Sasa hiyo karibu madhehebu mengi wanahubiri hivyo. Si mfumo wa madhehebu yote, lakini madhehebu mengi. Kwa umri niliokaa makanisani, ninaona mambo mengi sana yanachanganywa. Miongoni mwa andiko, labda kama toka umeanza kusali, miongoni mwa andiko ambalo halisomwagi kwa watu wenye injili chotara ni hili Warumi 8. Linaharibu kabisa maana ya injili chotara na linaleta utata kwa waumini kwa sababu ya hiyo injili chotara. Mstari uko unaeleweka vizuri, uko very clear kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu katika wao walio katika Kristo Yesu. Umenyooka kabisa, uko wazi kabisa. Lakini hivi labda hujai kuwa aware, lakini hivi nilivyokuambia, pengine utafikisha miaka 5 hausikii mhubiri anasoma huu mstari kwa sababu ya utata wake kulingana na mtizamo wa wanadamu juu ya wokovu. Wokovu ni kamili. Yaani Yesu alifanya wokovu kamili, umekamilika, na Yesu Kristo alimaliza kazi yote inayohusu dhambi. Yesu alishughulikia dhambi kikamilifu kabisa. Na pointi moja kubwa kabisa katika pointi kama 5 za Yesu kuja hapa duniani ni kuishughulikia dhambi. Hiyo inaweza ikawa ndio pointi labda kubwa namba 1, kushughulikia dhambi. Hivyo unajua watu hawana shida ukiwaambia Yesu alishughulikia magonjwa, hawana shida na hilo. Kwamba Yesu alitoa magonjwa yetu yote, hawana shida hiyo. Lakini ukisema Yesu alitoa dhambi zetu zote, wow, hii kidogo inagonga inarudi. Na wewe hapa unaweza kukuta inagonga inarudi. Haleluya. Yaani nikikwambia kwamba Yesu alishughulikia magonjwa yote akatwaa akayachukua msalabani, akili yako haisumbuki sana. Lakini nikikwambia Yesu alitwaa dhambi zako zote, hii inasumbua. Unajua kwa nini inasumbua? Kwa sababu ya vile dhambi ilivyohubiriwa kwetu sana na imekaa katika fikra zetu. Na kwa vile imekaa katika fikra zetu, basi tunaona hiki kitu hapana, hakiwezekani. Hivi unajua kwamba watu wengi sana hawana uhakika na kwenda mbinguni.
Ni Wakristo wameokoka na wengine hawajaokoka, lakini wote ambao hawajaokoka na waliookoka wote kwenye eneo hilo wanafanana. Yaani hawana uhakika wa wokovu. Kwa nini hawana uhakika wa wokovu? Kwa sababu ya andiko hili hapa linawasumbua. Kwanza moja, tunaamini kuwa hakuna binadamu ambaye anaweza kuishi bila kutenda dhambi maisha yake yote. Sasa tafsiri ya dhambi ndio yenye shida hapa. Dhambi ni nini? Basi dhambi kwa tafsiri pana kabisa, dhambi ni uasi juu ya sheria ya Mungu. Dhambi ni uasi juu ya sheria ya Mungu. Na hii tafsiri imepatikana pale kitabu cha kwanza kabisa pale Edeni, kwamba Adamu aliasi sheria ya Mungu. Sasa hawa rafiki zetu hawa wanaofundisha sana Torati, kwenye Biblia popote watakapopaona pameandikwa sheria, wao wanaongezea neno mbele, amri 10. Yaani popote pale ukisikia, popote pale palipoandikwa sheria, wanaongezea amri 10. Kana kwamba Adamu kule alipewa amri 10. Sasa amri 10 zenyewe zimekuja kuikaza dhambi. Amri 10 zimekuja kuikaza dhambi ionekane kuwa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa. Okay. Kama dhambi ni uasi juu ya sheria ya Mungu. Tuko wote hapo? Tuko wote hapo? Ndio tafsiri pana kabisa. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi juu ya sheria ya Mungu. Wote tunaelewana hapo kwamba dhambi ni uasi juu ya sheria ya Mungu. Sheria gani? Katika Agano la Kale tunakutana na type mbili za sheria. Ya kwanza tunaikuta bustanini, ambapo tunamwona Adamu alipewa sheria moja ya kutokula yale matunda. Alipewa hiyo tu moja, ndio aliyoasi, kwake ikawa dhambi. Lakini katika Agano la Kale tunakutana tena na amri 10 kwenye kipindi cha wana wa Israeli, kipindi cha Musa ambapo alikuwa anaongoza taifa la Israeli. Taifa la Israeli likapewa amri 10. Mwambie jirani yako, taifa la Israeli likapewa amri 10. Hapa tuko kwenye Bible study, sio? Kwa hiyo nataka uwe wanafunzi kabisa kufikiri. Hebu ondoa yale uliyojifunza miaka mingi. Taifa la Israeli lilipewa amri 10, si ndio? Si alipewa Musa? Awapelekee nani? Waisraeli, si ndio? Wewe ni Mwisraeli? Nataka kumjua Mwisraeli hapa. Kuna Mwisraeli hapa? Ah, hayupo. Okay. Sisi taifa letu ni Tanzania, si ndio? Okay. Sasa kama nilivyotangulia kusema kipindi cha nyuma kwamba Israeli likawa shamba darasa kwa ajili ya watu. Mungu alikuwa anataka kuonyesha kwamba yuko Mungu wa kweli mmoja hapa duniani. Miungu wako wengi wanaoabudiwa, watu wanaabudu miungu mbalimbali. Sasa Mungu alikuwa anatafuta namna ya kujitambulisha kwamba Mungu wa kweli ajulikane dunia nzima. Yaani Mungu akawa Anapata shida kujitambulisha kwa wanadamu kwa sababu miungu ilikuwa mingi, na miungu mpaka leo iko mingi. Hata shetani anaitwa Mungu. Hawa Wabudha, hawa Wahindu wana miungu milioni 3. Kuna ni nani? Kuna mhubiri mmoja alienda kuhubiri India. Alipoenda kuhubiri India, ni Askofu Kakobe nadhani. Alienda kuhubiri India. Nipata hiyo story. Yeah. Kuna mwaka fulani alienda kuhubiri India. Sasa alipoenda kuhubiri India, India kuna watu wenye matatizo sana ya masikio sana, viziwi ni wengi sana. Sasa akatangaza akasema, viziwi leo watasikia kwa jina la Yesu. Sasa viziwi wakawa wengi sana, na ile taifa lina watu wengi sana, na angalau teknolojia imeenda mbele sana. Wale viziwi kuna mashine fulani wanavalisha kichwani zinawaongezea at least usikivu. Sasa yeye kwa imani akaambia ng'oeni, ng'oeni hizo. Unajua vile vinapandikizwa kabisa, eh? Wanachimba kabisa kwenye kichwa ndio vinapandikizwa, afu ndio ni operation tu kubwa vizuri na ni hela nyingi. Yeye akasema hivi vitoeni hivi. Sasa wakampa masharti, wakamwambia sasa wasipoona, wasiposikia utagharamia upya. Akamwambia nyie fanyeni hivyo. Alipoomba wakasikia, wote wakasikia, usikivu wao ukawarudia. Usikivu wao ulivyowarudia wakashangaa sana. Wakashangaa miujiza ile ambayo hawajaiona imefanyika kwa wepesi na kwa urahisi namna hiyo. Sasa kuna mwindi mmoja akasema, Yesu, huyu Mungu Yesu huyu naye nimemwamini, ana nguvu huyu naye, kwa hiyo nitamuongeza kwenye miungu ile milioni 3, atakuwa na miungu, yaani anamuongeza. Kama alikuwa na miungu yake 7, Yesu anamuongeza pale anakuwa 8. Si mnaelewa hii dunia ilivyo na mambo mengi. Sasa si huyu naye aongezewe, kwa sababu katika miungu alionayo ina kila mungu ana kazi yake. Kuna mungu wa uzazi, kuna mungu sijui wa kilimo, kuna mungu sijui wa afya, kuna mungu wa elimu, kuna mungu, kila ana miungu, wana miungu mingi. Kwa hiyo anamuomba Mungu maalum kwa kazi maalum. Sasa huyu Yesu huyu naye ametuponya masikio, kwa hiyo inabidi tumuongeze. Sasa mhubiri inabidi aanze kufanya kazi. Sasa huyu Yesu bwana hashirikianagi na miungu mingine, ni mkabila. Yaani Yesu huyu anataka akae peke yake, anataka muongeze, anataka uondoe yote, umtumaini yeye. Yeye katika njia yoyote unayoitaka atakufanikisha. Ukitaka uombe kwenye kilimo, mtumie huyo huyo, anakuja anafanya kama huko huko, anakuwa bwana shamba. Ukitaka umtumie kwenye uponyaji, atakuja huko. Uhitaji kuwa na miungu yote hii, unahitaji kuwa naye yeye mmoja. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu Bwana Yesu, kumbuka somo letu, nyie mlikuwa mnaingia, tunasema wanaomwamini Yesu Kristo hawahukumiwi. Okay? Ndio somo, ndio kichwa cha somo. Hapa mimi natafuta nikuweke sawa hapa. Sasa Mungu alipokuwa anataka kujitambulisha sasa kwa ulimwengu kwamba jamani, Mungu wa kweli ni mimi, ndo akaselect taifa moja. Abrahamu akampa neema. Alipompa neema akamwambia kutoka kwenye uzao wako mimi nitatengeneza sasa taifa ambalo nitakuwa na agano nalo, au familia ambayo nitakuwa na agano nalo. Kwa sababu tukisema Waisraeli tunaongelea habari watoto wa Yakobo, ni uzao wa watoto wa Yakobo umetengeneza taifa. Tukisema Waebrania ni uzao wa Ibrahimu, watoto wake wote wa Ibrahimu wakiwemo wakina Ishmaeli, wakina Esau na watoto wake hivyo. Lakini sasa Mungu alipokuwa ametengeneza lile taifa, bado akakuta kwenye taifa hilo hilo ambalo yeye amejifunua kwao sana kwa manabii, amejifunua waeleweshe sana Mungu ni wa aina gani. Akawapa amri 10. Alipowapa amri 10, Amri zenye maana ambazo zinakava amri zote duniani zaidi, yani kutoka pale zaidi mpaka hata ziwe amri milioni 1, lakini amri kuu ziko mbili. Hata Yesu alizirejea. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, kwa mali zako zote. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hizi zimemeza amri zote za dunia, na hapo ndipo penye msingi wa sheria zote zinazotungwa kwenye mabunge yote duniani. Sheria yote inayotungwa duniani inatungwa kwa msingi tu wa upendo. Wanaposema utakayeua tutakufunga miaka 20, yani wanataka kulinda watu wapendane. Wewe utakayefanya hiki, zote zinazaliwa kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa nimesema, sasa hapa watu ndio penyewe wanapata shida. Kwa wanadhani amri 10 zile zilitolewa kwa ajili ya dunia nzima. Na ndio maana mpaka leo hii watu wanaziapply kana kwamba zilikuwa zinawahusu. Zile zilikuwa tena uzuri wake zimeandikwa kabisa, ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Ziko very clear. Sisi duniani kote huku tulikuwaga hatuna Mungu mmoja, tulikuwa tuna miungu mingi, hatumjui huyo Mungu mmoja. Tulikuwa na miungu mingi tofauti tofauti. Na Mungu wakati tunaenenda hivyo, Biblia inasema alituacha tuenende hivyo, alivyotuacha tuenende hivyo, lakini sasa anaagiza kila mtu atubu, arudi kwa muumba wake. Haleluya. Sasa anarudije kwa muumba wake? Ndipo katika Waebrania hiyo moja tukisoma anasema zamani zile Mungu alijifunua kwa njia ya manabii na kwa njia mbalimbali akasema na wanadamu. Lakini sasa hivi amesema katika mwana. Na alisema vile katika taifa la Israeli kupitia manabii, kupitia sijui ndoto, kupitia vitu mbalimbali. Lakini akawa anasema na Waisraeli wakae kwenye mstari. Lakini sasa amejifunua katika mwana ambaye yeye anahusika na dunia nzima na makabila yote na mataifa yote. Hakuna cha Mwisraeli wala Myahudi, hakuna cha Mnyakyusa wala Mchaga, hakuna cha Mkinga wala nani, hakuna cha aliyesoma wala hakusoma, hakuna cha nani nani. Wote tuko sawa mbele za Kristo. Maadamu tumeamini, wote tunahesabiwa haki sawa sawa. Hakuna value mwenye value kumzidi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe mbele za Mungu tuna value moja. Value ni moja, kwamba sisi wote tunaoamini ni watoto wa Mungu. Tunachokuja kubishana, labda mimi na wewe, mimi ni mchungaji, nimepewa hii kazi nifanye, lakini wewe labda utapewa, wewe ni mwinjilisti, labda wewe utapewa kazi nyingine, wewe utapewa kazi nyingine, lakini sisi wote tunakuja kujenga ufalme mmoja, na kila mmoja tutakachokuja kupishana ni kuvalishwa taji. Ulifanyeje, uliwajibikeje katika kazi ambayo yeye alikupatia. Usishangae mchungaji akawa na taji ndogo kuliko mfagia kanisa. Shemasi akawa na taji kubwa kuliko mchungaji wake. Kwa nini? Amefanya kazi yake aliyopewa kwa uaminifu. Mtu mmoja asema amena. Mtu mmoja asema amena. Haleluya. Sasa nataka kurudi kwenye pointi yangu. Kwenye pointi yangu ni kwamba wote walio katika Kristo Yesu hawahukumiwi. Sema sihukumiwi. Ila kama uko nje ya Yesu unahukumiwa. Mradi tuko ndani ya Yesu hauhukumiwi. Turudie kulisoma ile andiko. Warumi 8. Warumi 8. Sasa hii narudia kwa sababu naona kabisa inanirudia. Kwa sababu watu hawataki kusamehewa, hawataki kuwekwa huru. Watu wanataka wafanye kazi wenyewe bwana. Wanataka wafanye kazi wenyewe bwana. Tunarudia hilo andiko linasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Utajiuliza kwa nini? Mstari wa pili anajibu majibu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nimesemaje? Sheria nini? Dhambi ni nini? Ni uasi juu ya sheria nini? Ya Mungu, si ndio? Dhambi ni nini? Ni uasi juu ya sheria ya Mungu. Sasa anasema hivi, hukumu na mauti vilikuja kwa mwanadamu kwa sababu ya dhambi. Sasa mtu aliye katika Kristo Yesu maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yesu amemuondolea dhambi zake. Na kwa kuwa amemuondolea dhambi zake, maana yake na mauti imeondoka. Na kwa vile na mauti na dhambi vimeondoka, basi huyu mtu yuko huru mbali na dhambi. Nilifundishwa kwenye akili ya kidini linagoma. Mimi kweli nimesamehewa kabisa kabisa kabisa. Hata pale nilipoua mtu, napo nimesamehewa kabisa. Hapana. Hapa alikuwa anaongelea watu ambao wamekuiba shilingi 10,000. Hapana. Mimi kweli. Mimi. Haleluya. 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 Ni hivi. Kuna swali nitaenda kulijibu kwa sababu najua hilo litawasumbueni kichwani. Kwa nini Paulo mtume alisisitiza sana maandiko haya kwenye Wagalatia, kwenye Warumi? Kwa sababu Paulo mtume alikuwa ni Myahudi. Na tukumbuke kwamba Yesu alizaliwa Uyahudi. Na tukumbuke kwamba mitume wale 12 walikuwa Wayahudi. Na mazingira ya kuanza Injili ilikuwa Uyahudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza walichokuwa wakipigana nacho, Yesu kitu alichopigana nacho, alichoshindana nacho mpaka kaenda msalabani, ni mambo mawili. Moja, taratibu za dini aliyoikuta yeye akaonekana anakuwa kinyume nayo. Kwa swali lao kichwani lilikuwa hili hapa, kwamba huyu kama ametoka kwa Mungu ambaye yeye ndio aliyempatia baba yetu Musa sheria, kwa nini anazikanyaga? Kwa hiyo hiki kilikuwa kigezo kikubwa kwamba Yesu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu waliamini Musa kuliko Yesu. Na mtu yeyote ambaye alienda sawasawa na Musa, huyo akisema nimetoka kwa Mungu, walikubaliana naye. Haleluya. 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 Sasa waliona kama Yesu yeye anakuja kuondoa zile sheria ambazo Mungu aliwapa wao kupitia mtume wao, nabii wao wanayomwamini Musa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni jambo moja kubwa la wao kumsulubisha. Hukumu ya pili ya Yesu kumpeleka msalabani ilikuwa yeye kujiita mwana wa Mungu. Sasa sio nyinyi, si mnyewe mnafikiri kirahisi rahisi hivi leo hii tunajiita mimi mwana wa Mungu, mimi mwana, mnafikiri kule ilikuwa rahisi hivyo? Wakikukamata unapigwa mawe vizuri tu. Wenzetu walihubiri injili kwa shida kwa namna hiyo. Kwa nini walikuwa wanakataa? Walikuwa wanakataa kwamba Mungu hana mtoto, hazai. Ndiko walikochukua hawa wenzetu hawa wanani wa Kibakulia. Ndiko waliko, hiyo ndio wanasimama nayo katika Torati, wamechukua kwenye Torati kwamba Mungu ni mmoja na Mungu hazai. Anakuweje huyu Yesu anajiita mwana wake? Hii ni kashfa kwao, hii ilikuwa kashfa, ilikuwa tusi, ilikuwa kukufuru. Hizi mbili ndio zilizompeleka Yesu Kalvari.
Wasijue kwamba Yesu kwenda Kalvari ndio kazi aliyoijia kuondoa sheria iliyokuwa inatupeleka kwenye mauti. Yeye alikuja kwa kazi hiyo kwamba inatakiwa aondoe hiyo sheria inayotupeleka kwenye mauti. Haleluya. Watu wanadhani Yesu eti alihukumiwa pale msalabani kwa mambo mengi au mambo hayo mawili tu. Unajua Yesu akawauliza mwishoni pale, akawauliza akasema, mnanipiga, mnanipiga, mnanikamata kwa sababu nimeponya watoto wenu, kwa sababu nimefufua wafu wenu, kwa sababu nimewatendea mema. Wakasema hapana, kwa mema uliotutendea, kwa kuponya watoto wetu, kwa kunani, huko hatukupigi, tunakubali kweli uliponya watoto wetu, tunakubali kwamba ulifufua wafu, tunakubali kabisa ulitenda mema, ulitulisha na mikate, tunakubali. Kwa hayo hatukupigi, ila tunakupiga kwa sababu moja, umeiharifu Sabato. Pili, wewe u mwanadamu lakini unajifanya wewe mwenyewe ni Mungu. Hii mikanganyiko mnaisikia siku na wachungaji wanasema hapana, Yesu sio Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Mwingine anasema Yesu sio Mungu. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni ufahamu tu ule mdogo unasumbua kichwani na ndio ulikuwa kule pale. Lakini Yesu aliutolea majibu akamwambia Nikodemo. Nikodemo akasema, mimi niingie tumboni tena nizaliwe mara ya pili? Siongei mambo ya kuzaliwa. Siongei mambo ya kuzaliwa katika mwili. Naongea mambo ya uzao wa roho. Na mimi Yesu ninapojiita mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba nimezaliwa katika roho, sio katika mwili. Haleluya. Haleluya. Lakini haya majibu yamejibiwa. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu. Hukumu ya adhabu ni ipi? Hakuishia tu kusema hakuna hukumu. Angesema hakuna hukumu, basi Wakristo wote wasingekuwa wanahukumiwa kwenye dhamiri zao wakifanya mambo mabaya. Anaposema hakuna hukumu ya adhabu, anamaanisha hivi: mwanadamu yoyote ambaye yupo chini ya jua yuko chini ya hukumu ya adhabu ambayo ameirithi kwa Adamu, adhabu ya kifo. Yeyote ambaye hajamwamini Kristo Yesu yuko chini ya hukumu, hukumu ya kwenda jehanamu, ziwa la moto. Narudia tena, mwanadamu yoyote ambaye hajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake yuko chini ya hukumu. Ndivyo inavyotuambia katika ile Yohana 3:17, inasema wasiomwamini wamekwisha kuhukumiwa, ambao wamemwamini hawahukumiwi. Ndipo alipoenda kuchukua huyu Paulo mtume katika Warumi. Hakujitungia kichwani, alienda pale. Alipoenda pale akaangalia Bwana Yesu alisemaje mwenyewe, Bwana mkubwa alisemaje? Alisema, kwa maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Aaminie hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, sio atahukumiwa. Kwa hiyo Paulo mtume akataka sasa, ule mstari pale ni mfupi, akataka kutufafanushia kwa nini hatuhukumiwi. Haleluya. Yesu alimalizia tu kusema anayemwamini hahukumiwi. Why? Kwa nini? Kwa nini hahukumiwi? Paulo mtume ndo anakuja kutufafanushia katika Warumi, anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imetuweka mbali na sheria ya mauti. Haleluya. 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 Hii sheria ya uzima, nafikiri niliwahi kufundisha sheria ya imani, eh?
Sheria ya uzima inafanya kazi kwa walio wa Kristo peke yake. Ambao sio wa Kristo haifanyi kazi. Okay. Sawa. Unataka kuniambia nini? Kwamba mimi nikiokoka alafu nikaenda nikampiga mtu, kwamba kwangu hiyo sio dhambi? Unataka kuniambia nini? Kwamba mimi nikiwa nimeokoka nikaenda nikaiba vitu vya watu, kwangu hiyo haiwi dhambi? Unataka kuniambia nini? Kwamba mimi nikiwa nimeokoka naenda tena kufanya uzinifu, kwangu hiyo sio dhambi? Unataka kuniambia kitu gani? Kwamba mimi niliokoka nikifuata tamaa za mwili za dunia, kwamba kwangu hilo sio tatizo kwa sababu nimeokoka? La hasha. Hili jibu tunalikuta wapi? Hiyo Warumi 6 mlango wa 6. Hebu isikilize vizuri hiyo. Ndio jibu tunalipata hapo. Inasema hivi, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Haleluya. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Mstari wa 7. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Haleluya. Si kama mnaelewa majibu haya ni hivi. Wewe kama umeokolewa, kama umemwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wokovu wako ni permanent. Wokovu hauondoki na kurudi. Hapa ndo inagongaga kichwani hapa. Haleluya. Wokovu wa Yesu hauexpire. Kitakachokuletea matatizo wewe kwa kuishi maisha yale ya kale ni wewe kufungua milango kwa mashetani waanze kukutesa. Unapokuwa unaishi maisha ya mwilini sana, hautaki kufuata roho, unafungua mlango wa shetani kupiga uchumi wako, alafu ile sheria ya uzima isikutetee, kwa sababu unaishi nje ya sheria ya uzima. Umeamua kuishi kwenye sheria ya mauti. Kwa hiyo hiyo sheria ya mauti itafungua mlango wa shetani kukuingilia, kukufanyia pendavyo, wakati wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Okay, ngoja labda nirudi hivi utanielewa. Mtu ana mwili, ana roho, ana nafsi. Sheria zote kuanzia ile ya Adamu ya kwanza, kuanzia hii kuja hizi amri 10 na zinginezo zozote unazozijua, sheria zote ni za mwilini, hakuna sheria ya rohoni. Na hizi sheria Paulo mtume akafika mbali zaidi akasemaje? Sheria ni kwa ajili ya watu watenda mabaya, sheria sio kwa ajili ya watu wa Mungu, haziwahusu. Akaeleza akasema sheria ni kwa ajili ya wapigao baba zao, wapigao mama zao, waizi, ndio sheria inawahusu. Lakini ukiwa unaishi maisha yale ambayo Mungu anataka uyaishi, ni kwa ajili ya uhuru wako mwenyewe duniani. Kwa taarifa yako, kama mtu ameamua kufuata amri 10 lakini amemkataa Yesu, ana uwezo wa kuishi maisha marefu sana hapa duniani, lakini na ziwa la moto anakwenda. Kwa nini? Kwa sababu sheria hazitoi wokovu. Sheria hazitoi uzima. Sheria zinakusaidia wewe uishi hapa duniani kwa mafanikio, kwa sababu sheria zinakuongoza uishi na watu kwa amani. Sheria zinakuongoza wewe uishi hapa duniani kwa mafanikio, lakini sio mbinguni. Mbinguni unaenda tu kwa neno moja tu, kuamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mbinguni umeingia. Simple. Hakuna sehemu rahisi kuingia kama mbinguni. Yaani ni vigumu sana kuingia jehanamu kuliko kuingia mbinguni. Yaani mpaka mtu unaamua tu. Yaani Yesu amejitoa ofa, amesema wewe niamini tu. Mimi nimefanya kazi kwa badala yako, unaingia mbinguni. Alafu yaani hakuna, ni sehemu rahisi sana kuingia. Ila kwa mahubiri ya wenzetu wanaosema wokovu ni baada ya kufa, kuingia mbinguni ni kazi ngumu sana. Kwa sababu wanasema inabidi utumikie. Ukishatumikia, kama hivi mimi nahubiri hapa, ndio kibali mimi cha kuingia mbinguni. Wanajidanganya. Kuhubiri huku ni kitu kingine. Hata nihubiri nihubiri dunia nzima, nihubiri nisiwe na lala. Kama nimekataa wokovu, mbinguni siingii. Lakini natenda kazi njema. Kwa sababu hakuna mtu hata mmoja mwenye anaweza akatimiliza ile Taurati kwa ukamilifu hata ikamwokoa. Hakutokea. Musa mwenyewe aliyepewa naye hakutimiliza. Ndio maana hakuingia Kanaani. Si mnajua kuingia Kanaani? Wote manabii wote waliotangulia. Na hiyo sheria iliingia, Biblia inasema iliingizwa kwa makosa. Iliingizwa hapo katikati tu, haikuweko kabla ya hapo. Watu wote Mungu alitaka waishi kwa imani, wawe na mahusiano kama baba na mtoto, sio kama hakimu na raia. Torati na kufanya wewe uishi na hakimu, raia na hakimu. Kwa hiyo unakuwa makini sana. Ukiona polisi inabidi ukimbie. Ukiona yani hivyo tu. Lakini wokovu ni mahusiano kati ya mwanadamu ambaye amemwamini Kristo na Mungu, kutengeneza uhusiano baba na mtoto, mapenzi ya baba na mtoto, mapenzi yasiyo na sheria. Kwa Mungu wako wewe anakupenda zaidi kuliko unavyojipenda mwenyewe. Mungu wako anakujali zaidi kuliko unavyojijali wewe.
Mungu wako anakujali zaidi kuliko anavyokujali mumeo. Mungu wako anakujali kuliko anavyokujali baba yako aliyekuzaa wala mama yako aliyekuzaa. Maana mama yako wakati mwingine amekupenda sana kwa sababu unampa sukari. Kwa hiyo upendo wake una sababu. Usipompelekea zawadi mnakorofishana. Anasema sikuzaa, sina mtoto. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu hakupendi wewe kwa sababu sio kwamba Mungu ananipenda mimi sana kwa sababu eti ninapohubiri. Haiko hivyo, sio Mungu huyo. Yaani Mungu alinipenda mimi ningali mwenye dhambi. Sasa hebu angalia. Yaani kabla sijaokoka tu alinipenda. Nikiokoka inakaaje? Kabla sijaanza kuhubiri alinipenda. Nikihubiri inakuwaje? Halafu unakuta mtu umekaa ni mnyonge, unahuzunika. Shetani anakuja na kukumbusha aliwahi kunywa ile pombe kali ile konyagi mwaka ile, unafikia amekusamea ile pombe kali ile. Labda ungekunywa bia za kawaida, pombe kali kali. Aliwahi kutoa mimba mwaka 2017. Ile huwezi kusamehewa ile, maana kuna mtoto kule mbinguni anakusubiri. Ile ngumu ile. Labda zingine. Usione watu unakuta anatembea njiani anatikisa kichwa hivi. Kuna vitu vinamzungumzisha. Gari inafika mpaka inapiga honi anashtuka hivi. Wewe vipi wewe ni kichaa? Sio kichaa. Kuna vitu alivifanya. Shetani anamzungumzisha kwamba wewe ustahili, wewe hufai, hutakiwi hata kuishi duniani, wewe ni mtu mbaya, wewe ni nini? Hey, unakutana tena na mume wako naye anasema wewe hufai, mwanamke gani kama wewe? Wewe hufai. Katika wanawake wote wewe yani ndio ukumbwa vizuri. Yaani unakutana tena na mama yako anasema hey, heri ningezaa jiwe. Unakutana tena na serikali naye inasema wewe ulipaki kodi, unataka uende jela. Unakuta kote hukumu tu. Yuko mmoja ambaye anasema I love you. Aya, niseme nini mimi? Yuko mmoja tu anasema nakupenda bila sababu. Anaitwa Yesu. Wakati wote umekukataa, anabakia yeye. Oh, huna sababu ya kulia. Alafu huyo ndo mbabe, ndo ana kila kitu sasa. Yaani huyo ndo anayemtoa riziki huyo huyo. Huyo ndo mtoa afya huyo huyo. Huyo ndo anaitwa Baba wa milele. Huyo huyo ndo anaitwa Baba wa milele. Huyo huyo ndo anaitwa mshauri wa ajabu. Huyo huyo ndo anaitwa Mungu mwenye nguvu. Huyo huyo ndo anaitwa Mwokozi wa ulimwengu. Huyo huyo ndo anaitwa mfariji wa ajabu. Unapata shida ya nini? Fulani amenisema vibaya, ninawaachia kanisa lao. Shetani anakuambia kweli waachie. Alafu yule mchungaji sio kabila lako. Waachie kabisa. Sawa, na waachie. Nawaachie. Wewe unafikiri anayekusupport huyo unafikiri ni Mungu? Ni shetani anataka kubane vizuri kule. Nikwambie kitu. Kuna nilipoongea na mtu ambaye alikuwa anataka kujinyonga, nikwambie au nisikwambie? Si nikawa mambo ya kujinyonga sio mazuri. Kuongea kwenu si ukakuta nawe mwingine unatamani kamba. Huyo mtu unajua nini kinatokeaga mpaka mtu anaenda anajinyonga au anakunywa madawa mengi ili afe? Unajua nini kinatokea? Watu wanakuwa wanashangaa watu, huyu mtu vipi huyu? Yaani mpaka na nani inakuwaje? Ni hivi, akiwa amepitia mambo magumu au amekataliwa au alikuwa na hela zake milioni 200 watu wamekimbia nazo, anaangalia kushoto kulia na madeni benki na nini, yani anaona kama dunia nzima inamzomea, kama hivi sio mtu, yani nitaishije tena? Yani ile akifika ile mwishoni kabisa pale, yani hana tumaini. Kuna wengine anakimbilia kunywa pombe. Akishaenda kunywa pombe, akinywa pombe, akinywa siku ya kwanza ya pili, anajifungia kabisa tena, anakunywa na wengine, anakuwa peke yake.
Kwa anatafuta zile pombe kali, anakunywa, anatikisa na kichwa hivi, anaharibu na sura hivi, alafu anakaa chini. Alafu unajua nini kinatokea? Shetani anasema sasa ili wakomeshe kufa. Wazazi wangu si wameninyanyasa, ngoja niwaonyeshe. Yaani shetani anasema waonyeshe, wewe chukua kamba. Kufa, watalia sana hao. Alafu unapata nguvu kabisa ya kwenda kuchukua kamba. Yaani wewe sio kama unajihurumia wewe tena. Yaani unasema wale ngoja niwakomeshe. Sasa ile roho unapata inakuwa na nguvu sana ya kukusukuma. Nimewahi kukutana na wanandoa ambao mume hakumbuki tena nyumbani, akienda kunywa pombe anapotelea huko huko. Naye mwanamke naye anasema ngoja tukomeshane. Sio mwanamke anayesema tukomeshane. Shetani anamwambia sasa dawa yake. Akienda yeye baa ile kule, wewe unaenda hii. Kwa mnarudi mnakutana saa 8 usiku wote mnakutana. Huyu amelewa, huyu amelewa. Huyu anasema ulikuwa wapi? Naye anasema ulikuwa wapi? Huyu anasema mbwa na wewe ng'ombe. Hivyo. Watoto wamekula, na wewe watoto wamekula. Hivyo. Sasa anasema asubuhi sasa wakiamka kila mmoja anaamka haongei na mwenzie. Sasa nini kinatokea? Huyu mwanaume ameanzisha hiyo tabia mbaya. Huyu mwanamke naye anasema ngoja na mimi nimkomeshe. Anasahau kwamba anajikomesha mwenyewe. Mwambie jirani yako, tabia mbaya haiigwi. Na ubaya hukomeshwa na upendo. Hawataki hawa. Hebu mwambie jirani yako, ubaya hukomeshwa na upendo. Ubaya kwa ubaya uondole. Yaani huwezi ukauondoa ubaya kwa ubaya, haiwezekani. Kama mtu amekufanyia ubaya, ukimfanyia na ubaya, atakufanyia ubaya zaidi na utamfanyia ubaya zaidi. Yaani mtakuwa mnaenda viwango vya ubaya. Lakini dawa ya ubaya ni uzuri. Dawa naongea na wewe. Naongea na wewe ambaye hukumiwi. Naongea na mtu ambaye hukumiwi. Wewe hukumiwi, umemwamini Kristo Yesu amekusamehe. Na hakumbuki hata mabaya yako. Ila wewe ndio unayekumbuka. Na shetani anayashikilia hayo hayo. Haleluya. Haleluya. Kuna mzee mmoja, kuna wazee wengine wanaweza yani unasema nikifika hapa kweli asante Mungu. Huyo mzee wa kijijini kwetu, lakini nilikuja kupata tena na story na mzee mwingine wa hapa Dar es Salaam. Huyo mzee walikuwa ni watu wale walipokeaga missionary zamani. Walipenda Mungu, yani walipenda Mungu sana. Huyo mzee alipenda Mungu sana. Unajua mtu akipenda Mungu hata wanakijiji wote wanashuhudia kwamba huyu mtu wa Mungu. Mpaka wanabadilisha jina. Wala hakuwa mchungaji wala mwinjilisti wala nani. Lakini mpaka wanakijiji tu unaenda kwa mtu wa Mungu pale. Haleluya. Sasa huyo mtu wa Mungu huyo siku moja mtoto wake alikuwa mkubwa naye alishakuwa na maisha yake, ni mwalimu huko, ametembelea kumsalimia mzee. Anaenda angalie miti ya mzee wake milimani huko, akakuta watu wako kupasua mbao. Wakati wanapasua mbao, akawauliza, mzee amewauzia hii miti mnapasua mbao? Kwa sababu upasuaji wa mbao wa miaka hiyo ya nyuma ilikuwa wanachimba shimo. Unajua unajichimbia mwenyewe yani unachimba kabisa kaburi mwenyewe. Anachimba shimo, mmoja anakuwa chini, mmoja juu. Sasa mnakimbiaje mtu akifika? Yule aliye juu yule anakuwa juu ya mti hivi, huku shimo, huku shimo, ndo anapasua hivi, yule anakuwa chini. Nyie wa mjini hamwezi kuelewa. Wanachimba kama kaburi hivi, alafu ndo wanapasua hivi. Huyu anakaa chini mmoja shimoni, huyu juu.
Alafu huyu alikaa juu anakaa juu ya mti. Sasa mtu akiwafumania ghafla hivi, huyu ameshika msumeno hivi hawezi kuachia, na yule wa chini hawezi kupanda. Kwa hiyo kilichotokea walipowakuta wakatulizana. Je, mzee amewauzia hii miti? Tusamehe, tusamehe. Yaani mnaiba? Wenzenu tu hii miti imekaa miaka 10, nyie mnakata tu mnaiba. Twende, twende. Akawasurutisha, wakashuka, wanaenda nyumbani, anawapeleka kwa mzee wake. Alipowafikisha kwa mzee wake, huyo mzee akasemaje? Sasa mzee, nimewakuta hao wanapasua mbao kule mlimani. Wameiba miti yetu. Ile mzee alireact vipi? Akasema, wanangu, kwa nini mnaiba? Mzee, sijui tuko na njaa nini. Sasa mkiwa na njaa siku nyingine mnakuja kuniambia. Nawapa, nawaambia pasueni. Sasa nyie tatizo lenu mnaanza kupasua miti wakati hamjaja kuniomba kwamba nipasue. Sasa hapo mtoto anasubiria hukumu yao ni nini sasa. Akasema, okay. Mmekata mingapi? Sio alikata mingapi? Sasa haiwezi kuwatosha hiyo. Kaongezeni na mingine, akawaongezea na mingine. Alafu siku nyingine mkiwa na njaa muwe mnakuja. Kwa sababu mnaweza mkakata kwa watu wabaya watawaua. Alafu wajukuu zangu nani atalea? Imagine, sio watoto wake, sio, ni watu tu. Muulize jirani yako, umefika hapo? Yule mtoto akachukia. Baba, huwezi kufuga wizi namna hiyo, haiwezekani. Hawezi kukata miti, sisi hujai kutupa miti, alafu anakuja tu anakata. Akamuuliza swali moja. Hiyo miti ulipanda mwaka gani? Hata kama ulipanda wewe ni ya kwetu sasa. Wewe ni mwalimu, una kwako na mke wako. Umepanda miti kwako kule, ndio ya kwako wewe. Hii sio ya kwako, ya kwangu mimi. Nampa nitakaye, nikitaka kukupa nitakupa, nikikataa nimekataa. Nimeamua kuwapa hawa. Hawa wana wajukuu zangu. Wewe unataka wakachukue wapi wakawapige? Wamekuja kwa mtu wa Mungu. Kesi kaishia hivyo. Yaani wanaenda kumalizia kupasua na wanaongezea na mingine. Alafu mtoto amechukia anaondoka na kuondoka. Muulize jirani yako, vipi hapo? Ingekuwa wewe ingekaje hiyo? Kama mahakamani sio jirani. Alafu hapo pastor wako anakuambia msamehe sasa. Pastor, mambo ya urokole haya kanisani. Huku mimi niachie na sheria. Ni hali tu ya mtu anaishi na Mungu, anaishi na Mungu mpaka anaambukizwa uungu. Akishaambukizwa uungu anakuwa na msamaha kabla hajaombwa msamaha. Alafu unajua watu wa namna hiyo wanaishi maisha marefu sana sana, lazima zeke, hakuna mtu wa kumuua, kwa sababu wachawi wenyewe wanakupigania. Hivi unajua kuna wakati mwingine hakuna sababu ya wewe kupambana na wachawi. Yaani ukiishi maisha yale ya kupendeza watu pia. Hivi mimi ni mchawi, umeninunulia suti, alafu anakuja mchawi mwingine anataka kukuroga, mimi nitamfanya nini? Kwa wewe kwenye ulimwengu ule hauoni kinachoendelea. Sasa mimi nimewahi kusikia vitu kama hivyo. Mtu anasema Mwasomola, walitaka kuna wachawi walitaka kuja kupiga watoto wako, niliwazuia. Ndio wakapiga nguruwe yule, umeona amekufa. Amekosa nini mtu wa watu? Sasa wewe ukiwa uadui una maadui, wachawi una maadui nao, watu wazuri una maadui nao, nini? Nani anakutetea? Kuna watu wanaweza kapita usiku wa manane akakutana na majambazi kabisa, hapo majambazi wakamsindikiza nyumbani. Watu wamepatikana hivyo na vibaka, wanasema bro, mbona umechelewa sana bro? Kwa nini unachelewa hivyo? Alafu yeye hawatambui ni akina nani. Sasa watakukuta wengine huko watakupiga, twende tukusindikize nyumbani. Wanafika mpaka getini wanamsindikiza, tuachie tu buku ya sigara bro, kama kuna hela yoyote bro. Hivyo.
Kuna jirani yangu alimsindikiza hivyo. Amechelewa huko akamkuta. Sasa kaa chini. Akaa chini. Mmoja akasema, huyu brother yetu huyu. Brother yetu ana noma huyu. Hey, twende twende. Mbona unachelewa hivyo? Msio mnachelewa wakati hamna hela mfukoni jamani. Twende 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 tukusindikize. Wasije wakakukuta wenzako wengine huko wakakupiga. Wakawasindikiza, umebaki wana ngapi? Tupe basi za sigara. Akawapa. Wengine unasema mimi labda kijamaa tu unakiona kinakwambia dada, shikamoo dada, sasa pumbavu. Unanifahamu wapi? Usifaje hivyo. Mungu anatuma misaada hata kwa watu ambao wadhani kukusaidia. Haleluya. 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 Okay, namalizia sasa. Story tumekuwa twingi. Ngoja nimalizie haka. Kana maana nako pia. Nipata story moja, kuna mzee mmoja alikuwa hapa Dar es Salaam, amefariki majuzi juzi hapa. Yeye alikuwa ni mtu wa Mungu naye. Lakini mzee amekufa na miaka labda 100 au 99. Mtu amekuja kulipa kodi ya nyumba. Ameleta kodi ya nyumba, amempangisha. Anachukua ile kodi, alafu labda ameleta 600,000. Anasema, sasa wajukuu zangu wana sukari kweli wajukuu zangu. Anachukua hapo 200,000 anampa, anasema, hii kawanunulia chakula wajukuu zangu wasije wakafa na njaa. Unaweza hiyo? Alafu mwingine kama ni mtoto yupo, mtoto wake anasema, hii mzee kwani anakuwa hivi? Huyu mzee bwana anatapanya pesa ni zake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamuomba Mungu nifike kwenye level hiyo ya kuishi juu ya matatizo, kuishi juu ya mazingira, kutawala mazingira. Na ukifikia hapo utavutia, utavutia, utavutia vitu vyema vyote utavutia. Haleluya. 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 Mbona Mungu ananisisitiza tena niongeze haka? Kuna mtu nataka kumpandia tabia fulani hapa. Si najipandia mwenyewe? Inawezekana najipandia mwenyewe, nyie hamtaki. Kuna bibi mmoja, alikuwa bibi mmoja, ipata story moja, missionary mmoja alikuwa anashuhudia. Alikuwa bibi mmoja wa Kichaga huko pori, alikuwa anaishi porini kijijini. Huyo bibi alikuwa mzee, lakini alikuwa ye nyumba yake ilikuwa ni kama sherehe yani. Kuna watu wamebarikiwa bwana. Alafu alikuwa hata hamjui Yesu, hata hajawahi kusikia habari za Yesu, lakini tayari moyoni mwake yuko na Mungu. Biblia nani, huyo missionary akasema hivi, alipokuwa anaenda kufanya huduma kile kijiji, alipokutana na watu kwamba akalale wapi, wakamwambia kalale kwa bibi mmoja yuko pale. Yaani wao wana nyumba lakini wanamuelekeza pa kwenda kulala kwa sababu wanajua ndo anayepokea wageni. Kitu alichojifunza yule alivyoenda pale akapokewa kweli. Lakini sifa alizozikuta za pale, kwanza alikuta ana wajukuu wengi. Yaani fujo. Akamuuliza, hawa ni wajukuu zako wote hawa, ni watoto wako wamezaa? Akasema mimi watoto wote wadogo hawa wote ni wajukuu zangu. Hata sijuagi huyu mtoto wa nani, huyu sijui mtoto wa nani, huyu sijui mtoto wa nani. Lakini wakija hapa wanashangaa tu wenyewe, wanapenda wanakuja hapa. Unajua miaka ya nyuma tofauti na sasa hivi, anaweza akaenda kalala hata kwa bibi yoyote, hakuna mama akijua tu yuko pale. Amelala kwa jirani, hamna shida. Inasemekana kwa tutoto tulikuwa tunakuwa twingi pale, twingine tunalala, twingine tunaondoka. Sasa yule bibi alikuwa halimi, alikuwa halimagi, haendagi kokote, hafanyi kazi yoyote, yeye anakaa tu nyumbani. Anavuta ugoro wake pale, yuko nyumbani pale. Ila chakula pale nyumbani hakipungui.
Hawa wajukuu hawa wakienda kwao, huyu anakuja na mahindi, huyu sijui anakuja na nini, huyu anakuja na nini, huyu anakuja na nini. Tunaenda kwa bibi, anachukua huyu, mpeleke na hiki. Tunaenda kwa bibi, tunaenda kwa bibi. Yule bibi anawapa tu story, anawapa tu hadithi. Kwa hiyo chakula hakipungui pale. Lakini kilichomfurahisha sana yule missionary, alikuta hata miti inayozunguka nyumba yake imestawi. Zaidi ya hapo akakuta ndege wengi wa kila aina wako hapo. Ndipo alipojifunza kwamba upendo huvutia. Yaani hata ndege wanajikuta wako salama wakisogea hapo. Lakini wewe hata ndege wakisogea jiwe. Kandege kenyewe hata kula huwezi kula. Ni roho chafu tu ya chuki. Umekapiga kamekufa, unakula. Bibi, watoto wajukuu walikuwa wanawakataza msiwarushie mawe ndege. Ni watoto kama nyie. Akiletewa uwele, akiletewa mtama, anarusha, wanakula ndege. Yule missionary alipofika pale akasema wow, akajifunza, akasema da, mpaka akaja akaandika kwenye kitabu. Akawa kwenye ratiba kwamba huyu bibi kama sijafa tu, yaani mimi nitawajibika kila mwezi nilete hela kwa ajili ya huyu bibi. Akampa neno la Mungu, wakaongea, wakaongea, akamuelewa Yesu. Hivyo mwambie jirani yako, upendo huvutia. Upendo unakufanya uishi miaka mingi. Chuki inakufanya uzeeke. Wakati ni mtoto mdogo. Una miaka 20, watu wanakukadiria una miaka 42. Unamwambia kijana, unaonaje ukioa pale? Sasa yule mzee bwana. Kumbe ni mdogo. Sababu ana chuki moyoni. Inazeesha. Haleluya. Simchukie mtu. Simchukie mtu. Hata kama yeye anakuchukia, we mpende. Biblia inatuambia kwamba tujihadhari nao. Haijatuambia tuwachukie. Yaani anasema jihadharini na wanadamu. Yesu anajua wako watu wabaya. Yaani unaishi nao kimakini, lakini usiwachukie. Kwa sababu una uwezo wa kuwavuta, kuwaleta kwenye njia iliyonyoka. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni binti hujaolewa, kitu cha kwanza anza kujipenda mwenyewe. Hiyo ndio mtihani wa kwanza kabisa, ujipende mwenyewe. Unajua ukijipenda mwenyewe huwezi kununa. Hilo la kwanza. Ukijipenda mwenyewe huwezi kununa. Kwa sababu huhitaji kupendwa. Yaani wewe mwenyewe ukijipenda, wewe una furaha muda wote. Alafu ile furaha inatengeneza uso, inapaua uso. Ikishapaua uso unavutia, hata kama hujapaka mafuta unameremeta. Naongea hata na vijana ambao hawajaoa. Haleluya. Haleluya. Sasa tukajifunza hiyo kwamba kumbe upendo una nguvu. Na kwa namna hiyo wapendwa, ni kwamba sisi tumependwa na Mungu bure. Na anasema sisi tulio katika Kristo Yesu hatuhukumu. Hakuna kwanza mtu. Afu kuna swali lingine akauliza, akasema ni nani atakayewahukumia nyie wakati Yesu amewasamehe? Nani? Nani ambaye atawahukumia nyie? Ambaye atawahukumu ninyi nani? Kama Yesu alikufa msalabani kwa ajili yenu. Mapepo hayawezi kuwahukumu. Sijui huyu alikosea nini, hakuna hicho. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani nakupenda bure. Nakupenda bure. Nakupenda bila sababu. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Nikualike tu kwamba kama unamfahamu mtu yoyote ambaye unamuona yuko kwenye mateso na vifungo vya aina yoyote, wewe mshawishi, mlete hapa. Sawa? Mwambie twende. Mwambie twende. Unajua kuna watu wamekosa matumaini, wamekata tamaa, wanaumwa, wanateseka. Wameenda kwa waganga, wameenda wapi, wakati mwingine wameombewa mpaka wamefika saa basi anasubiri kufa. Lakini Mungu aliniambia utaweka huru watu. Watu waliofungwa watawekwa huru. Watu ambao wana magonjwa yale magumu kabisa. Naamini Mungu katika nguvu hizo.
Na sio kwamba najifunza, nimemuona Mungu miaka nenda rudi akifanya mambo makubwa. Tatizo lenu hamniletee viwete, tatizo lenu hamniletee vipofu, tatizo ndio tatizo lenu. Upako upo tu wa kutosha, nyie nileteni. Msianze kuogopa, leta. Haleluya. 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 Weka mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa rehema zako. Nakushukuru kwa kunipenda. Umenipenda bila sababu. Umenihurumia bila sababu. Unaniponya bure. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ofa ya wokovu, ya uzima wa milele, kunipatia bure kama zawadi. Sijafanyia kazi mimi, umefanyia kazi wewe msalabani. Bwana Yesu, nasema asante kwa ufunuo huu, ya kwamba umenipa ufunuo kwa kujua. Nimekujua, nimekujua, nimekufahamu. Ninachoomba, nipe kibali, nipe kibali kwenye kazi za mikono yangu. Naomba nipe kibali, nipe kibali, nipe mpenyo wa kifedha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe kibali kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na urithi amani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mabaya yanayokuja, yanayotupwa na mashetani na watu wabaya, nimeyakataa katika jina la Yesu. Ninakataa ajali, nakataa ajali, nakataa ajali, nakataa ajali sasa hata milele, hata kuzeeka kwangu, hata kama nikijinvolve kwenye ajali yoyote, mimi sitaumia, nitatoka salama. Si mimi tu, hata kizazi changu. Ninafuta kila maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu zao za kipepo, ya kwamba mimi siwezi kuendelea, ya kwamba mimi siwezi kuendelea, siwezi kufanikiwa, mimi nitaumwa. Mimi nafuta maneno yao, kila mistari walioweka kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia, kwamba sisi kwenye kizazi chetu hatuwezi kuwa matajiri. Nafuta huo mstari. Mimi nakuwa wa kwanza kuwa tajiri katika familia yangu, kuonyesha mfano ya kwamba Yesu ulifanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama wazazi wangu walipata tabu kupata mali, Baba, nipe urahisi wa kufikia ndoto zangu ningali kijana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafuta, ninafuta kila manuizo yaliyofanywa na mababu zetu ya kutuuza kwa mashetani. Ninafuta kila maneno yaliyonenwa kwamba sisi hatutakaa tufanikiwe, hatutakaa tulee wazazi wetu, katika jina la Yesu. Kila pepo abaya, ng'oka, achia familia yangu, ng'oka, achia familia yangu, achia mwili wangu, achia akili zangu, ng'oka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mikosi iliyotengenezwa, kila silaha iliyotengenezwa ili kunidhuru, na irudisha ilikotoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi nina afya tele, mwili wangu na afya tele, damu yangu ni safi. Ninaamini Yesu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen.